So kumekuwa na simu nyingi sana kali zimekuwa zikitoka siku hizi kama vile Samsung Galaxy Note 20 Ultra, iPhone 11 Pro Max na simu nyingine nyingi. Sasa kumekuwa na shida moja na hizi simu ambayo ni gharama yake. Gharama yake imekuwa ni kubwa sana, lakini nikasema kwa nini nisiende dukani nikatafute simu ambayo ni ya gharama nafuu kidogo, ambayo namaanisha chini ya 500,000, na nikiwa nazingatia vigezo vikuu vitano ambavyo ni camera, display, build quality, performance pamoja na battery capacity. Na nikaweza kuipata hiyo simu, na simu yenyewe ni Samsung Galaxy M11.
Music licensing reimagined.
Sasa bila kupoteza muda, nataka twende tukaangalie camera quality ya hii simu. Lakini kabla tujaenda, labda nikuelezee kidogo kuhusu kamera ya hii simu. Hii simu ina kamera mbele na nyuma. Kamera mbele au selfie camera niseme, yenyewe ina 8 megapixel na ni hole punch cutout, na kamera ya nyuma ina lens tatu. Main camera lens ina megapixel 13, lens ya kwanza ikiwa ni wide angle lens, ya pili ikiwa ni ultra wide angle lens na ya tatu ikiwa ni ya depth sensor.
Artlist.io.
Sasa nitaenda nje na nitatumia selfie camera au niseme front facing camera kurekodi video, lakini pia nitatoa mic, kwa hiyo nitakuwa natumia microphone ya simu yenyewe ili pia uweze kujudge sound quality endapo utahitaji kurekodi video kwenye simu yako. Lakini pia nitachukua picha kwa kutumia kamera ya mbele na kamera ya nyuma ili wewe mwenyewe uweze kuangalia quality ya hiyo simu, I mean ya hiyo kamera ikoje.
Music licensing reimagined.
So hapa nimetoka nje na natumia hii simu ya Samsung Galaxy M11, front facing kamera yake au niseme selfie kamera yake kujirekodi, na maximum resolution ya hii kamera ya mbele ni 1080p na ya nyuma ni hivyo hivyo 1080p. Sasa nimetoka ili wewe mwenyewe uweze kujudge quality ya kamera ikoje. Kumbuka hii ni simu ambayo unaipata less than 500,000 shillings, yani 500,000, na unaweza kuona ni jinsi gani inavyoweza kuperform vizuri.
Artlist.io.
Lakini ukiangalia kwa huku juu kidogo, niko exposure yake iko juu, lakini ni kwa vile ile mwanga unaokuja kwangu ni very harsh, lakini sio mbaya, at least naona bado inaweza ikahandle vizuri.
Music licensing reimagined.
Sasa pia nitapiga picha kwa kamera ya mbele na pia nitapiga picha kwa kamera ya nyuma, na wewe mwenyewe utaamua tena ni unaonaje kamera quality ya hii simu. Kwa hiyo baada ya hapo then turudi ndani tuangalie battery test ikoje.
So baada ya kuona camera test, nadhani wewe mwenyewe utakuwa umeshapata jibu ni jinsi gani umeiona camera quality yake. Lakini kwa upande wangu mimi hiyo naipa check, lakini wewe natamani uniambie ni jinsi gani umeiona, na naomba uniambie hapo chini kwenye comment section.
Artlist.io.
Twende kwenye upande wa pili wa battery capacity ya hii simu. Sasa hii simu inakuja na 5000 milliampere of battery, lakini pia nataka kwenye hii battery capacity, nataka we mwenyewe pia ukaangalie ni jinsi gani hii battery inaweza ikakaa kwa muda mrefu.
Music licensing reimagined.
Nitafanya battery test hii kwa muda wa dakika 10 na nitakuwa na compare na simu nyingine Samsung Galaxy S9 Plus ambayo ilikuwa ni flagship smartphone ya mwaka 2018. Sasa hii M11 ni ya juzi tu mwaka 2019 20 mwanzoni nadhani, lakini nataka uangalie ni jinsi gani hii simu ya bei ndogo na iliyotoka juzi kati inaweza ikaishinda in terms of battery kukaa kwa muda mrefu simu ya mwaka 2018 ya Samsung ambayo ilikuwa pia ni flagship na simu ilikuwa inauzwa kwa gharama kubwa.
Artlist.io.
Hata hivyo mpaka sasa hivi S9 Plus unaweza ukaipata kwa gharama kubwa pia zaidi, pamoja na kwamba ni simu ya miaka miwili iliyopita, miaka mitatu. Sasa bila kupoteza muda, twende tukaangalie. So kama unavyoona hapo, hizo simu zote nimeziweka katika performance mode, zilikuwa katika battery saving mode na pia nimeziweka katika maximum brightness.
Music licensing reimagined.
Na sidhani kama ni watu wengi huwa wanatumia simu zao zikiwa katika maximum brightness na wanazitumia zikiwa kwa muda mrefu. Sasa kitu kingine ni kwamba hizo simu kama nilivyosema hapo awali, zote nilianzisha moja ikiwa na asilimia 88, nyingine ikiwa na asilimia 62. Lengo la kufanya hivyo ni kucheki ndani ya muda fulani battery drainage inakuwa ni kwa kiasi gani. Na tumeweza kuona ndani ya dakika 10 Samsung Galaxy S9 Plus imetoka kwenye asilimia 88 mpaka asilimia 80, lakini tukija kwa upande wa Samsung Galaxy M11 yenyewe imetoka katika asilimia 62 na ikafika tu katika asilimia 61.
Artlist.io.
Huwezi kuamini ni ndani ya dakika 10 katika performance mode, maximum brightness, kila kitu imeweza kuhimili muda wote huo na imepungua only 1%.
Music licensing reimagined.
While ukija katika hii simu nyingine ambayo ilikuwa ni flagship smartphone na bado sasa hivi unaipata katika gharama kubwa na not less than 1 million nadhani, ikiwa mpya na ikiwa used sio chini ya 700,000 800,000, lakini imeweza kuwa kupungua kwa asilimia 8. Sasa Hiyo nimefanya kwa muda mfupi na nadhani ningefanya kwa muda mrefu masaa, then ungeweza wewe mwenyewe kuona ni jinsi gani Samsung Galaxy M11 simu ya gharama kubwa inaweza ikawa na performance kubwa kiasi hiko. Sasa nije kwa sehemu ya tatu ambayo ni performance.
Artlist.io.
Hii simu inakuja na chip ya Qualcomm Snapdragon na pia inakuwa na 14 nanometer chipset, lakini uzuri wa hii simu nilichopenda ni kwamba inakuja katika two variants. Yaani manake kuna simu inayokuwa na 3GB yenye storage ya 32 GB, lakini pia upande mwingine inakuja na 4GB katika storage ya 64 GB.
Music licensing reimagined.
Kwa hiyo unaweza ukaona Samsung wamekupa ni wewe ni namna gani unaweza ukaamua. Ndio maana nikasema pia hii simu iko chini ya 500,000, lakini pia unaweza ukaipata chini ya hapo. Endapo utachukua simu ya 3GB katika storage ya 32 GB, manake bei yake itakuwa ni rahisi zaidi ukicompare ya 4GB ikiwa katika 64 GB. Tukija kwa upande mwingine, tuje kwa upande wa display. Kama mnavyojua Samsung siku zote niseme wao ndio king of displays na wao ndio wanaouzia brand nyingi kubwa kama vile Apple, Xiaomi, OnePlus na nyingine nyingi unazozifahamu simu kubwa kubwa.
Artlist.io.
Sasa hii inakuja na 6.4 inches na sio AMOLED display, pamoja kwamba hiyo ndio Samsung wanaongoza, lakini still hiyo ni display nzuri ukiitumia, ukiishika, ukiwa unaiangalia, nadhani ndio unaweza kuona ni jinsi gani hiyo simu display yake ni nzuri.
Music licensing reimagined.
Nije nimalizie kwenye upande wa mwisho wa build quality ya hii simu. Build quality ya hii simu ni kwamba nyuma imetengenezwa na plastic na mbele pia plastic, lakini cha kukumbuka ni kwamba hii ni simu ambayo ni inakuja na bei ndogo, na kama ulivyoona ina specification nyingine kubwa, lakini ni simu nyingi sana zinakuja na plastic, lakini unaweza ukatumia ikiwa na cover.
Artlist.io.
So hiyo sio shida sana. So hapo ndo mwisho wa video yetu. Kama umependa content ya aina hii, unahitaji kujua zaidi kuhusu laptops na kuhusu simu, then usisahau kubonyeza hiyo subscribe button hapo, na pia ubonyeze notification bell ili uweze kupata notification pale video mpya itakapotoka.
Music licensing reimagined.
Lakini pia kuna video nyingine inakuja, ni namna gani ambavyo unaweza ukajua simu yako ni fake au original. Kuna mtindo siku hizi unafanyika ambao ni mbaya sana. So kama unahitaji kujua, then usisahau kubonyeza hiyo subscribe button hapo chini. Jina langu ni Vedasto Makota, tukutane kwenye video nyingine.
Artlist.io.